Mara zote SportPesa haiwezi kukuacha hivi hivi, hasa pale utakapotupia ubashiri wako na ukashinda, muda huo huo unakutana na mtonyo kiganjani mwako. Mshikaji wangu Enoch Severin kutoka pale Masasi Mtwara, wiki hii imekuwa nzuri sana kwake. Amebashiri na SportPesa ni Matbet, kaweka game zake 20, alafu katupia buku tu. Mwisho wa siku game zote zimemalizika, mikeka imetiki, ameondoka na shilingi 1,700,000 kwa buku tu. Karibu sana, hii ni Kabumbu na SportPesa. Mimi ni Frank Chazi Kibebe, Edo Kumwembe na Idris Sultan. Nasikia watu wanavyo
Sio sambamba.
Sambamba.
sasa hivi najaribu kuikwepa.
Bwana, yule jamaa nimeona duka lake ile milioni 1.7, hata umemkata kodi 0.3, ile miezi si faida yake inaweza ikawa ya miezi 8 hivi ya dukani.
Afu kweli, kiukweli.
Kwa buku tu.
Jamaa kaipiga kwa buku tu.
Kwanza hapo jamaa atakuwa
Yaani buku tu.
Afu mechi 20 zote kazi.
ameshangilia kwanza. Na hakika sasa hivi yuko mtaani anawaelezea watu wamekaa hivi kama maduara sana wanamsikiliza, anawaelezea unatumia USSD.
Jamaa
Maana ile simu yake ya USSD ile.
Yaani afu unajua mambo yanawezekana. Buku tu imesababisha 1,700,000. E bana, mtonyo kwenye jackpot. Hii ndio jackpot ya kipekee kabisa. Hivi sasa ni tofauti na wiki iliyopita. Wiki hii imesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 310.
no, imeongezeka 7.
Na maanisha mtonyo umepanda kwa speed.
Anapendaga kuzitaja. Anazitajaga tu hizo tarakimu tu kama nyepesi vile milioni 310.
Na 10 simple sana kwa sababu si unatengeneza tu timu zako 13 na SportPesa ukishinda.
We mara mwisho umetengeneza.
Nimetengeneza 8 wiki.
Kulikuwa kuna draw. Kulikuwa kuna draw.
Hapana, siwezi kuweka draw.
Mimi sikuweka draw bana, nilijiua.
Nilikwambia haiwezekani hii nani bila draw, lakini siwezi kukupa tips zaidi wewe. Nitawapa watu wanaobeti.
Ngoja. Ndugu yangu naomba basi.
Edo sambamba na Idrisi, mada yetu ambayo imetuweka hapa, tuna wakati soka la vijana likiwa mkombozi kwa mataifa yaliyoendelea kwenye mchezo huo duniani. Je, Tanzania inafuata mfumo sahihi wa kukuza vipaji kuanzia kwenye ngazi ya vilabu na taifa kwa ujumla? Hilo ndio jambo kubwa, lakini tunawapa nafasi timu ya ushindi SportPesa.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Ni zamu ya Happiness Wandela. Tunamwachia hivi sasa viunga vya Kabumbu na SportPesa.
Katika miaka ya hivi karibuni, jinsi biashara ya soka inavyozidi kukua ndivyo pia thamani ya wachezaji inavyoongezeka katika soko. Hali hii inasababisha uvumbuzi wa vipaji vipya vya wachezaji tangu wakiwa wadogo kuwa ni jambo linalopewa kipaumbele na kutiliwa mkazo na wadau wa soka. Takriban vilabu vyote barani Ulaya vinamiliki shule za soka, yani academy, vikipokea watoto kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea ili kuwatengeneza wawe bora katika usakataji kabumbu. Hapa nchini hatujafikia kuwa na shule za kisasa za kuwakuza vijana hawa katika misingi ya soka, lakini tunayo mifano ya wachezaji vijana walivyo na mchango katika soka letu. Miaka ya 90, aliyekuwa kocha maarufu nchini marehemu Tambwe Lea alichukua dhamana ya kuwaandaa vijana wadogo kikosi cha Yanga kilichojulikana kama Yoso, kilichokuwa na wachezaji wengi vijana, kikosi ambacho wanachama na mashabiki wa klabu hiyo hawatakisahau abadan. Miaka ya 2000 Simba nao walianzisha vijana wao wakiwemo Jonas Mkude, Ibrahim Ajib, Saidi Ndemla na wengine wengi ambao walikuja kuwika vya kutosha. Bila kusahau shule za soka ya Azam ambayo ina mchango mkubwa katika kuzalisha vipaji vingi vya soka na mifano tunayo. Hivi sasa ipo shule ya Alliance ambayo klabu yake imepanda ligi kuu mwaka huu, tukitaraji itafanya makubwa. Alliance na Azam wana mchango mkubwa sana katika timu za taifa za vijana kwa maana ya Serengeti na Ngorongoro. Soka la vijana si tu kwamba linaibua vipaji, lakini ni biashara kubwa inayoweza kutajirisha vilabu vyetu na kuifanya nchi kuwa na wachezaji wengi nje ambao kwa malipo ya wachezaji yalivyo, ni wazi hii ni njia nyingine ya kuinua pato la taifa.
Sasa kazi kwa vilabu, TFF na serikali kwa pamoja kuona namna ya kutolea macho swala la soka la vijana wetu. Makala hii imeandaliwa na Frank Charles Gibebe na kusomwa nami Happiness Wandela. Hii ni Kabumbu na SportPesa.
Shukran sana Happiness Wandela. Mtu tatu, timu ya ushindi, tunarejea humu ndani. Idris Utani, Edo Kumwembe, Frank Charles Gibebe. Kama unaweza kutengeneza mkeka wa timu zako 20 na ukashinda, kuna ugumu gani kwenye jackpot hapa timu 13 ambazo jackpot 20 ameshinda? Sasa hizi 13 mbona rahisi sana?
Kila siku nampa huyu.
Alafu 20 zenyewe ameshinda katika wiki ya pili ya Premier League kwa mfano. Ila mimi nawaambia ikifika Agosti kama mtu hajachukua hizi milioni 300 mia ngapi mnavyosema, sijui.
Huwezi kudetermine kabisa.
Yaani huyu jamaa wiki ya pili tu kati ya mechi 20, ligi nyingi ndo zimeanza sana sana England, nyingine hazijaanza. Jamaa kati ya mechi 20, hizi mechi 13 hazifiki mbali. Alafu kuna watu kama unavyojua wiki iliyopita mtu alipiga hadi mechi 12.
Yes, kwenye jackpot alibakiza game moja tu.
Game moja.
Kwa mambo yanawezekana. Na wiki hii pia na wewe unaweza ukasogea kwenye www.sportpesa.co.tz ukatupia ubashiri wako kwenye jackpot. Una click tu hapo kwenye jackpot tip, unakutana na timu zako 13 za ushindi, alafu unaanza kuifikiria milioni 310 utaifanyia nini. Moja kwa moja kwenye mada, tumekuwa na wachezaji wazuri hususan kwenye ngazi ya umri wa miaka 17, lakini baada ya mashindano husika tunashindwa kujua mwendelezo wa timu zile.
Kikubwa ni club level. Kuna wakati watu wanawalaumu TFF bila sababu ya msingi, kwa sababu TFF haimiliki klabu. Wale wachezaji kama michuano hivi ikishaisha inabidi waende kwenye zile club. Mimi nilikuwa natazamia kwa mfano yule mtoto ambaye kijana alifunga mabao juzi yule Kevin, hatari sana.
Mbappe.
Ingekuwa kwa wenzetu sasa hivi Simba na Yanga, Azam, timu zina kesha kwa wazazi wake kuhakikisha anapata sajili.
Jinsi gani ya kumpata.
Ila wanaona kwa sababu hata wakimchukua waweze wakamtumia this season au next season, wanamuacha. Hiyo ndo makosa. Kwa hiyo mwendelezo wa vijana unakwenda kwenye club level, sio TFF tena, kwa sababu baada ya pale wale inabidi waondoke.
Atu invest.
TFF haina klabu. Wachezaji wote hata unaona katika michuano under 17 huko Ulaya na kwingineko, utasikia huyu anatoka Marseille, huyu anatakiwa na Manchester, huyu ni wa timu fulani, huyu ni wa timu fulani, sio huyu ni wa federation. Kwa hiyo katika hili kosa wala sio la federation, kosa ni la club level. Kwa mfano wale watoto jana juzi ilibidi wasilale kambini, wazazi wao wanasumbuliwa na viongozi wa Simba na Yanga kwa ajili ya kuwaweka kwenye timu B ili wawatumie in the future.
Mimi nina swali kwanza kidogo off topic.
Kwa mtoa nafasi au?
Kwenye hiyo hiyo kwa mtoa nafasi. Unakumbuka ile kung fu ya juzi ile ilochezewa CECAFA ile?
Yule mtoto
Ile mmezungumziaje? Kwa sababu mimi siona kama ikiwa na mada katika kutoa nafasi na vipaji.
Ile hadi Antonio Valencia aliposti, nafikiri Antonio Valencia wa Manchester aliposti.
Aliniambia
Ule ufundi wake alionyesha pale yule mtoto ile rafu, mwamuzi sijui alikuwa wapi, lakini mambo ya ndani ya uwanja.
Lakini kuna baadhi ya timu wakati fulani tuliona Simba chini ya Suleiman Matola, kina Jonas Mkude, Ibrahim Ajib, Edward Christopher na baadhi ya wachezaji wengi. Azam pia imekuwa ikifanya vizuri zaidi. Mtibwa Sugar nao wamekuwa wakionekana kidogo wanawekeza kwa vijana. Vijana hawa kwa timu hizi wana mchango wao unaonekana.
Dunia nzima unafikiri sasa hivi mpira una matumizi makubwa sana ya pesa, yani watu wanashindania sana pesa. Kwa hiyo kuamini vijana haraka haraka ni shida. Sasa unachopaswa kufanya, unamchukua yule kijana anakuwa kidogo, alafu unampeleka labda mbao on loan ili kule apate nafasi, kwa sababu ni timu ambayo pressure yake au matazamio ya mashabiki ni tofauti na Simba, Yanga na hizi timu kubwa. Na ndio maana hata kwa wazungu wenyewe sasa hivi wana struggle mtoto mdogo kupenya kutoka timu B kuja kwenye timu A. Kwa mfano mchezaji mmoja amechukuliwa Simba kutoka Majimaji, anaitwa Kaheza.
Lakini sasa
Alikuwa ni mchezaji wa Simba ya vijana.
Kaheza sasa
Kwa amekwenda kule Majimaji amepata sana nafasi, amekomaa kwa sababu kule si unajua na yeye anakuwa faza.
nafasi sasa na
Alafu baadaye ukishakomaa ndio
ata na
Unarudi tena yani.
unarudi tena.
Hivi kijana mwenye umri mdogo kuliko wote katika timu zetu hizi ambazo ziko team A, achana na team B, ni miaka mingapi?
Kuna vijana wenyewe wanatuambia wana miaka 18, 17.
18
Wanatuambia hiyo wanatuambia.
Sasa sisi tutaamini vipi na sisi hatukuwepo?
Lakini sura zao haziwi direct proportional na vitu vinavyoendelea.
uhakika hiyo mi wakati fulani labda ni sura tu za Kiafrika.
Hamna. Kwani uwezo Mwafrika? Hivi unajua una miaka mingapi kwenye timu?
Una miaka 12.
Mimi ukinipeleka uwanjani
Kitimtim.
Sana sana West Africa. West Africa mtu kama Idris ana miaka 16.
Edo ana miaka 21.
Kimpira mpira.
Anadai hizo.
Lakini labda ni Afrika. Bana, ubora wa Serengeti Boys ya sasa, vijana Kelvin umemzungumzia hapa, nafasi yao kuelekea AFCON ambayo sasa sisi ndio tutakuwa wenyeji. Hawa vijana
ni kubwa, nafasi yao kubwa, wanajua nini, lakini mimi nakwambia wanatamba ukanda huu. Sababu tunacheza na Djibouti, Kenya, Uganda, Nini.
Ethiopia.
Ila sasa wakija wale wakubwa ambao kama wanavyosema, maana watu wa West hawaoni aibu kudanganya, ujue. Unaona bongi la jitu ni afu anakuambia na miaka 16, kwa hiyo
vipi dogo.
Wakati Severin yake akiendelea kufurahia maisha, na wewe pia unaweza. Kama kawaida, sogea kwenye sportpesa.co.tz. Na umeshajisajili na timu ya ushindi, unafikiria nitawekaje pesa sasa, sio? Nitawekaje pesa ili niweze kucheza? Ukitaka kuweka pesa kwenye wallet yako ya SportPesa, unasogea kwenye sehemu ya kufanya malipo kupitia mtandao wako wa simu unaotumia, unachagua lipa bill. Unaweka namba ya kampuni. Namba yetu ya kampuni ni 150888. Baada ya hapo unaweka kumbukumbu namba, na kumbukumbu namba ni 888. Sawa kabisa, na kuandika neno SportPesa, mambo yanakuwa safi.
Na kwa maana ya kwangu ya SportPesa. Kuna kitu kingine
Naona siku ile ulishtuka kidogo. Unasema nani nani nani?
Kuna kitu afu tunasahau kusema. Kuna watu wanajisajili na namba tofauti, alafu wakija kuweka pesa wanakuja kuweka na namba tofauti. Alafu wanakuja kulalamika hawaelewi pesa yao imeenda wapi. Hiyo nao ni kitu ya kuaddress sana. Ndugu yangu, namba uliyojisajili ndio hiyo hiyo ambayo unatakiwa uingizie hela.
Ndio hiyo hiyo, tupia mkwanja wako. Idris Sultani, Edo Kumwembe, Frank Chazi, Gibebe, lakini nafasi nyingine tumpe mtu wa nafasi.
Mtu wa nafasi.
Awape SportPesa.
Upewe na jingo yako. Mtu wa nafasi.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishinda mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Timu ya mabadiliko ambayo imehakikisha Watanzania wanaendelea kubadili maisha, hasa pale unaposhinda mkwanja kutoka hapa hapa SportPesa. Asante sana. Na usisahau pia mambo yanawezekana kabisa kwa kubofya nyota 150 nyota 87 alama ya rel. Kuna vitu vingi unaweza ukamaliza hapo kupitia timu ya ushindi. Gumzo.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Kabumbu na SportPesa, mimi ni Rahimu Ezekiel Viane na leo tumetia tena nanga kwenye viunga vya Karume kujadili na wadau kuhusu mada mbalimbali. Na mada ya leo ambayo imetuweka hapa ni kuhusu soka la vijana. Je, mifumo ya soka la Tanzania kuanzia kwenye utawala, uendeshaji, TFF, Baraza la Michezo la Taifa na vilabu inasaidia ukuzaji wa soka la vijana ukilinganisha na mataifa ambayo yameendelea? Jina lako kwanza, afu tuambie.
Kwa jina anaitwa Ahmadi Hamisi, ni mpenzi wa mpira. Tatizo kubwa hawa vijana wanajitegemea, wanavyoonekana wana vipaji ndipo ndo viongozi wanakurupuka kuwadaka. Wale wanaamua kujitoa kwa ajili ya mpira, kusema mimi nipambane niwe kama Kichuya, hao ndio wanayepanda. Lakini wengine wanayeshindwa kutegemea na huduma wanafeli wakati wana vipaji, kwa sababu huduma hawapati.
Gumzo!
Anaitwa Saleh Kalori. Mwendelezo wa soka letu sisi tumekosa mikakati endelevu. Tatizo kwamba soka la Tanzania limeachiwa TFF peke yake, lakini nchi ambazo zimeendelea kisoka ni nchi kama nchi zimepambana kuendeleza soka na hadi kufikia mafanikio.
Naitwa Mohasham Hatibu, ni mwalimu wa mchezo wa mpira wa miguu. Vile vyetu vinafeli kwa sababu kwanza hakuna tuseme vision, kwa sababu vision ndio inakuelekeza kwamba hawa watu nikianza kuwatengeneza mwisho wa siku nitawapeleka wapi. Mpira wa Tanzania, wa Simba na Yanga na hata wa taifa kwa ujumla, yule mwalimu anayefundisha timu ndogo, sawa eh? Mwalimu anafundisha timu ndogo ni mwalimu ambaye pia level yake ni ndogo ya coaching. Tunakuwa na timu ya taifa nzuri ya vijana hii under 17 unaiona. Wachezaji wale wakitoka pale, wakitoka TFF ambako labda mwalimu ana level nzuri, akitoka kule anakuja mtaani, Ambako wanakutana na mwalimu wa oya oya anapiga makofi pa oye, spidi mbio.
Gumzo.
Kwa jina naitwa David Sas. Ila tatizo linalotusumbua ni miundombinu, yani viwanja, hatuna viwanja. Halafu kingine unakuta wale zile academy zinaandaa wachezaji, lakini wale wachezaji wanakuwa hawana wigo mpana wa kuonekana, au sio? Sababu ligi zenyewe unakuta ligi inacheza mwezi mmoja tu. Sasa mwezi mmoja wachezaji wanaonekana vipi?
Asante sana, tumpigie makofi jamani. Kabumbu. Asante sana.
Swali langu kwa Edo Kumwembe, wao kama chombo cha habari, mchango wao ni nini kuhakikisha soka letu linakuwa?
Edo Kumwembe, umeulizwa swali hapa na master. Kazi kwako kujibu. Mimi ni Rahimu Ezekiel Viane, kwako Frenki mwana wa Gibebe.
Edo, umesikia swali lako mtaani huko?
Nachoweza kusema kwamba kuna mchango wa aina tofauti wa mawazo, mali, hali na kila kitu. Lakini mimi binafsi mchango wangu kwa miaka mingi ni kuelezea mapungufu, kuelezea tunaweza tukafanyaje. Kwa hiyo kuna watu wa level nyingine ambao inabidi wapiki vile navyovichukua, wavichuje na kuvifanyia kazi, kwa sababu mimi siwezi kuwa mtu wa mawazo, mtekeleza mawazo, kila kitu. Siwezi kuwa kama Mungu wa Kihindi.
Kwa ndio maana tunafanya kwa pamoja.
Mnashirikiana. Muda wa mitanange, na ukiwa hapo hapo pia unaweza ukapata orodha ya mechi za leo ukiwa nyumbani. Unasogea tena kwenye uwanja wa message kupitia simu yako, unaandika neno soka kisha unatuma kwenda 15888. Unapokea orodha ya mechi za leo. Kadri unavyotuma mara nyingi neno soka ndivyo na unapata ratiba ya mechi ili uweze kubashiri. Edo Kumwembe sambamba na Idris Utani, mitanange weekend hii kutakuwa na michezo mikali tu na ya kusisimua.
Tuweke.
Tuweke. Twende kazi.
Mnaweka?
Siku zote kusema kweli inashindaga.
Niwatafutie mtanange au mmeshajipanga tayari?
Twende, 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 twende. Tupe hodies hizo.
Arsenal na West Ham.
Tupe hodies.
Arsenal na West Ham odds. Arsenal amepewa 1 kwa 40. Draw imetengenezwa 4.97 wakati West Ham yeye amepewa 7.01.
Unabadilisha matokeo bwana West Ham.
Kwa Arsenal hii
I go for Arsenal. Wewe
Edo Arsenal.
Kiukweli, ano.
Umeziona odds, Arsenal amepewa 1.
Na sawa nimeelewa, lakini kwenye mechi kama hii najua Arsenal wana hasira sana kwa sababu hata Sambusa wanasema ina pointi nyingi kuliko Arsenal kwa sasa hivi, lakini still naona bana hawajakaa bado.
Game mbili kashapoteza. Idris wewe. Bado.
Hawajakaa.
kwa unaweka sare.
It's a draw au anachukua West Ham, but still naona kama West Ham hawana nguvu ya kufunga.
Au
Kwa hiyo mimi naeka draw. Ya kwangu naeka draw.
okay. Liverpool na Brighton. Liverpool amepewa 1.19.
Brighton wako wenyewe. Wako wenyewe Brighton.
Brighton umeanza kuogopa. Walikuchania mkeka weekend iliyopita.
Hamna shida, tulikuwa tunacheza timu mbili. Brighton and Hove and
Weka hela yako.
Wako wenyewe. Kwa hiyo Liverpool amepewa 1.19, draw imetengenezwa 6.69 wakati Brighton yeye amepewa 14.94. Du.
Yaani mtu anaipa Brighton hapo
Na kule ambayo kuna ile ambayo tulizungumza kwamba ukiona odds kubwa hivi, kwa mfano Brighton amepewa hivi, ujue nafasi yake ni ndogo ya kushinda.
ni ndogo.
Lakini mambo aga yanabadilika bana, hili ni soka, huwezi kujua timu imeamkaje siku hiyo.
Brighton ni wazuri kwenye kumng'ang'ania mtu. Sijui niweke sare.
Hivi hivi unakumbuka mimi mwenyewe nilipiga odds.
Tuendelee. Wewe upande wako.
Wewe Liverpool Brighton.
Liver anachukua for this one.
Aya, okay. Mtanange wa mwisho ambao tunaufanyia maamuzi hapa ni kati ya Southampton na Leicester City. Southampton amepewa 2.37, yeye ndio yuko nyumbani. Draw imetengenezwa 3.13 wakati Leicester City amepewa 3.14.
Leicester anashinda.
Of course.
Leicester yuko away lakini anashinda.
Lakini naona kama wanakaribiana.
Useme of course. Wanakaribiana sasa, nimeweka Leicester, wewe.
Mimi Leicester. Yaani of course nakubaliana na wewe kwenye hilo, yaani hilo tu basi.
Unaanza copy na kupaste.
Hamna zikopi kule kote nilitafutiana na wewe, lakini kwenye Leicester hapo yeah, temtem.
Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza pia, hivi sasa hapa nikitaka kutupia ubashiri na kueje? Timu ambayo iko nyumbani ni namba 1, lakini timu ambayo iko ugenini ni namba 2, na kama unataka kutengeneza sare ni X.
Na kwa kati kati pale.
Unataka kucheza sasa kwa njia ya SMS. Unafanyaje pia? Unachukua simu yako, unasogea kwenye uwanja wa message, tayari umeshajua hapa ni namba 1 ama namba 2 ambayo iko ugenini au X ambayo ni sare.
Tayari unatafuta namba yako ya mchezo, kila mchezo namba yake ya mchezo ile tarakimu 4. Unaibeba nzima nzima unaenda kuitupia kwenye message pale.
Game ID.
Game ID safi sana, unatupia pale, alafu unaweka alama ya rel. Baada ya hapo unaweka ubashiri wako, ni kutegemeana na wewe mwenyewe ambavyo umezichanga karata zako. Kama namba 1 unaweka.
Ile X sio ku cancel game ile.
Alafu unaweka tena alama ya rel. Ukimaliza unaweka kiasi.
Unachoweka.
Unachoweka kama ni buku, kama ni buku 5 hivyo.
Buku 2, buku 3. Kama Edo anaekaga buku na yaani unaekaga namba za ajabu sana ni 1400.
Ndio rahisi sana kupata.
Alafu unatuma kwenda 15888, unakuwa umemaliza shughuli. Mambo yako hivyo. Tuachane na huko pia mitanange mingine, unajua ligi mbalimbali zinaendelea sasa hivi.
Kwa hiyo kwa England unataka tuangalie hizo.
Serie A. England nataka tutupie hapo, lakini zipo za kutosha.
Sasa Jumatatu kuna kitu hapo ambacho mimi nataka watu wote tubeti. Nchi nzima ibeti kwa SportPesa.
Sawa.
Manchester United dhidi ya Tottenham.
Bonge moja. Bonge moja la mechi. Bonge moja.
Twende hapo mzee.
Ngoja mimi kwanza tunaanza machache ya mwanzo kwamba mimi ni Man U.
Hatutaki maongezi mengi.
Wewe sasa.
Machache ya mwanzo mimi ni Man U. Ila kwenye swala la hela inabidi ufikirie mara mbili. Kwa hiyo hii mimi naipa Hotspurs kiukweli.
Mimi naweka sare.
Naika Hotspurs
Mimi pia natupia kwa Tottenham Hotspur.
2-1 by the way. Kama nikiingia kwenye kubet, unaweza kubet hadi kwenye magoli, nani atafunga ya kwanza, mimi naisha tu kwenye magoli 2-1. Tunafungwa 2-1.
Mitanange mingine Serie A, Juventus watakuwa wakipiga na Lazio. Nani anashinda?
Juventus hawajaanza vizuri lakini watashinda hiyo game.
I don't know.
Wako Stade de Lapi.
Uelewi hapo.
Hiyo sijui.
Wanashinda Juventus.
Napoli na Milani.
Napoli na Milan anashinda Napoli.
Haya, twende Spain, kutakuwa na Atletico Madrid dhidi ya Rayo Vallecano.
Atletico.
Ya, nilijua tu Atletico.
Atletico.
Deportivo Alaves na Real Betis.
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 Okay, safi sana. Hiyo ndio mitanange ya leo. Na wewe pia unaweza ukacheza tu, unasogea. Afu uzuri wa SportPesa bana ni kupitia simu yako, iwe ya touch ama smartphone, mambo ni yale yale. Unasogea tu hapo unacheza na timu ya ushindi SportPesa.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Kwa mara nyingine tena SportPesa wanasababisha maisha yako yanakuwa bomba ukibashiri na ukashinda. Nyota wetu wa wiki leo ni nani?
Nani nyota wa wiki?
Siniulize.
Abana wewe, mbona unakwepa? Wiki iliyopita uliingia chaka
Sijawahi kupatia, yani sitaki kabisa kujidhalilisha.
Nyota wa wiki ni Hamisi Dilunga.
Hassan.
Hassan Dilunga. Hamisi ni ndugu yake. Yaani wao ukoo wao ulivyo.
Kabisa ya.
Mwaka 1974 babu yake alichaguliwa kutoka Tanzania miongoni mwa wachezaji wawili waliounda timu ya Afrika. Yaani kama hivi Afrika nzima iunde timu ya Afrika.
Ile All Star.
Huwezi kuamini wakati huo tunaujua sana mpira. Mzee Dilunga babu yake huyu Hassan utakayemwona, pamoja na Abdallah King Kibadeni
Tulikuwaje tu. Nakumbuka.
Mputa.
nafikiri Mputa.
Kibaden.
Yeah.
Kibaden. Kibaden.
Safi kabisa.
Kwa hiyo huu ni ukoo wa football kabisa.
Enzi za Babangida.
Naitwa Hassan Dilunga, nilianza kucheza mpira kwenye ngazi za mtaani. Mjomba wangu akaniona akanipeleka Ruvu Shooting. Baada ya kutoka Ruvu Shooting nilienda Nachingwea kwenye timu ya kugombania nafasi ya kwenda ligi daraja ya kwanza, sema tukufanikiwa kushiriki. Tukatoka hapo tukaenda Mgambo. Baada ya kutoka Mgambo ilikuwa inashiriki ligi daraja ya kwanza. Sema bahati mbaya au nzuri, kulikuwa na mashindano ya majeshi kati ya timu za majeshi. Kwa hiyo tulikutana Ruvu Shooting, JKT Ruvu, Mgambo, tulikuwa tunacheza pale makao makuu ya jeshi. Nikapata nafasi ya kujiunga na Ruvu Shooting. Kwa hiyo pale Mgambo sikufanya tena mashindano yoyote. Nikatoka nikaenda Ruvu Shooting, hapo ndo nilipoanzia. Baada ya kutoka Ruvu Shooting nikacheza nikaenda Yanga, nilipotoka Yanga nikaenda Stendi kwa muda mfupi, nikarudi JKT Ruvu, nikaenda Mtibwa, Sasa hivi nimerudi, nimekuja Simba. Ujue mwanadamu wote katika maisha lazima tutoke namba moja ndio namba mbili, kwamba nilifanya vizuri nikiwa na klabu ya Mtibwa Sugar, Simba wakanihitaji. Kwa hiyo ni kwamba ilikuwa nafasi naongeza kitu fulani katika maisha yangu. Hiko ndio kilifanya mimi nije kujiunga na Simba. Na imani kila mtu ambaye anafanya kitu anahitaji afanye vizuri. Kwamba mashabiki wanahitaji afanye vizuri, wachezaji wa Simba nao tunahitaji tufanye vizuri zaidi. Sababu unajua anafanya vizuri ndio tunaongeza kitu katika maisha yetu. Nashukuru juzi juzi tumechukua kombe cha Ngao ya Hisani. Malengo yetu kwamba tufanye vizuri katika mechi za ligi tuweze kuchukua kombe na katika mashindano ya klabu bingwa. Dilunga mimi naweza kusema ndo yule yule, ila kwamba watu wamezoea kwamba mchezaji ukitoka Simba na Yanga ukienda timu za chini basi wanajua umeshuka uwezo. Mimi naamini Dilunga ndo yule yule. Ni vitu tu vimeongezeka, labda sasa hivi tunafunga. Sasa hivi mtu badilike, mfuatilieni mchezaji hata akiwa wapi akiwa wapi. Mtu jua anaongea akashuka akashuka, lakini hujui yuko alipokuwepo alikuwa anafanya nini. Nimeenda labda Mtibwa, unajua mimi nafanya vizuri ndio maana naenda hizo timu, unajua kama ningekuwa sifanyi vizuri nisingeenda. Kikubwa mimi nataka kwenda kucheza nje ya nchi, kupeperusha bendera ya Tanzania, kwamba labda alivyokuwa kama Mbwana Samatta, Simon Msuva, Chilunda, Faridi, Himid Mao, yani kwamba na imani ndio mafanikio ya mchezaji unajua. Kwanza klabu ifanye vizuri, fike mbali. Unajua klabu inapofika mbali inafanya vizuri na mchezaji ndio anapata kuonekana. Afu la pili mimi mwenyewe pia nifike mbali.
Huyo ni Hassan Dilunga fundi. Upande wa ukurasa wetu wa Facebook Kabumbu, nianze na mdau huyu, yeye anaitwa Gideon Edia, anasema Wategeta jijini Dar es Salaam, kwangu naona hakuna kitu kabisa, vijana wako vizuri sana. Mfano mzuri ni huyu dogo Kevin John wa Serengeti, anajua, lakini baada ya muda hawa watoto unaweza usiwasikie. Haya, kile kizazi cha kina Kabwili nilidhani wangekiimarisha, sasa hivi ndio iwe national team, lakini angalia kwenye timu ya taifa sasa hivi kama utampata hata mmoja, inakera sana. Tumechoka kupigwa maneno kila siku. Tunaomba Edo, Idris na Gibebe mfikishe kilio chetu kwa wahusika.
Hata ya machozi nadhani tumeshafikisha vizuri kabisa. Kila mmoja ameshalisikia hiyo, lakini
Tatizo
Kweli eh?
uendelezaji.
kuibua talent ni jambo moja. Kuiendeleza talent iwe na consistency, iwe na mwendelezo bora ni jambo jingine.
Ni jambo jingine pia.
Sembuse tu timu ambazo zimekaa stable zenyewe kujiendeleza zenyewe kama zenyewe nao ni shida, hasa kuchukua na vitu vingine kuja kuleta.
Zinashinda
Ndo kama yale mambo ya timu ziko 16 ni tabu, weka 20 tabu zaidi.
20. Unazidi
Unaongeza matatizo. Hiari Mayenja anasema makao makuu Dodoma havizingatii kwa sababu hawaamini vijana kwa kupenda matokeo ya haraka na kusajili wenye majina. Kweli eh? Bado unaweza kutafuta ushindi wako kwenye jackpot kitita cha zaidi ya shilingi milioni 310, na hali hii inatokea unashinda ndugu yangu, sijui cha kwanza utafanya nini?
Ila unajua mimi imeniuma yule jamaa kushinda.
kabla hujamalizia utafanya nini?
Yupi?
Wiki iliyopita nilisema kwamba ilikuwa 303, nikasema nitarudisha mpaka 97 kwa sababu milioni 5 nimepanga lazima nikatumie na washikaji Zanzibar. Na grupu langu fulani hivi tupo.
Sasa ndio sasa
Tupo. Ndio bwana. Mshikaji wangu sana.
sasa
Lakini sasa hivi sasa nitatoa milioni 5 afu bila kuathiri ile neno 300. Ile si ningeathiri ningerudi kama 297.
aha. Yes, yeah.
Sasa hii bila kuathiri inakuwa na watu.
Hatuwezi kuiathiri 300 yetu kabisa, tuko
Kabisa.
Na mwaka huu mimi nauchukua season hii game 13.
vizuri. Mimi namkubali sana Edo.
Basi timu ya watu wa nafasi tunawapa nafasi SportPesa.
Nafasi.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
SportPesa. Lakini pia wewe ambaye umebashiri kwenye michezo ya jackpot wiki hii game zako 13, ukifanikiwa pia kushinda kuanzia game 10, 11 hadi 12, bonus inakuhusu.
Mimi nimeshawaambia, mimi iliniuma yule jamaa kushinda.
Kwa hiyo unaendelea kupamba timu 12 au 20
Imagine timu 20 angechukua, yani imagine angechukua zile akaja akagonga kwenye jackpot.
zote 13.
Yo. Yo, sasa hivi angekuwa yeah.
Zile anachagua mwenyewe, jackpot zipo tayari.
Yani wewe tu kutupia ubashiri. Lakini kingine muhimu kufahamu, mchezo huu unawahusu wale ambao wanaanzia umri wa miaka 18 kuendelea. Hilo ni jambo muhimu pia kujua. Na wale ambao mnaendelea kuchezesha vidole vyenu, niwakumbushe tu kujisajili na timu ya ushindi. Unatuma neno soka kwenda 15888. Unapokea ujumbe unakutaka utume neno kubali, unakubali hapo hapo unapokea namba zako sambamba na namba za siri. Alafu tunasema karibu sana SportPesa. Idris Sultan, Edo Kumwembe, mimi ni Frank Chazi Gibebe. Tunaondoka.
Funge kwa dua.